Ya Netanyahu. So Netanyahu hakamatwi, kwa mfano ameenda Marekani bila kukamatwa kwa sababu mbili. Moja, Marekani wana interest, wanasema their own country's interest first kuliko so Marekani ana interest kubwa na Israeli, so ni kama kaka na dada, kaka na mdogo wake, so it's very very hard. Mbili, Marekani sio signatory wa ICC. Kumbukeni, nawaambia na nawakumbusha tena, kuna nchi tatu kubwa duniani ambao these are powerful countries: Marekani, Urusi na China. Hizi nchi zote tatu hawana saini na ICC, lakini that doesn't mean kwamba ICC wanashindwa kuanzisha kesi dhidi yao. Ni vile kwamba hawana kesi na wamefanya hivyo makusudi kuepusha zile geopolitics stuff, kwamba inaweza katokea hivi baadaye wakasema wamemkamata tena rais ambaye alikuwa rais, labda wakaanzisha vita. Kwa nchi the powerful countries kubwa hizi ambazo tunazijua hizi tatu, hakuna hata mmoja ambaye ana signatory. Ndio maana mnaona Putin anafanya mambo yake kama kawaida, na unless labda ataenda kwenye nchi ambayo labda German, and we all know kwamba Putin hata asingekuwa na kesi hawezi kwenda Ujerumani kwa sababu ni maadui yao. So hivyo nitaka nikurekebishe kwenye hilo swala, kwa sababu gani Netanyahu hakamatwi, ila for the most part nafikiri uko sahihi.
Asante sana. Ndio hivyo mimi nasema kwamba hawa ni kama tu kuna kulindana, kuna sasa kushasema mtu ana interest na nchi fulani hawezi mkamata, ndio wanachama hao. Sasa kila mtu atakuwa na interest na mwingine. Ndio shida ya ICC hiyo. Ndio shida yao iko hapo. Na kizuri zaidi, kizuri cha kuomba ni kwamba kama rais yuko madarakani akitoka, alafu rais anaingia akiwa yuko serious, doesn't matter. Sasa shida ni mapacha wale wale, ndio hiyo shida wale, na yeye anajua akitoka tena yeye atafanyiwa. Sasa unakuta Mungu atufanyie kesi wallahi, ya Mungu shida.
Ndio maana discussion tuliyofanya last time nikasema people to focus, sababu wote tumeumia. Mimi Tanzania huko na ndugu zangu na actually na mtoto wa shangazi yangu ambaye pia alishutiwa, alikuwa ndani tu alishutiwa, umeona. So wote tuna maumivu, wote tuna wish hawa watu wafikishwe zile sehemu, lakini tukishatoa emotions tukaja kwenye reality, tutumie akili na maono, we can see kwamba the issue kubwa ambayo ni tatizo kwamba hawa watu wanaweza ku survive. The only option, na mimi na propose hii, the only option iliyobaki ni kuitoa ile CCM. Mimi nawaambia watu, CCM na chama chao ikishatoka madarakani, watu ambao watakamatwa ni wengi, yani ni wengi sana, na ni wengi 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 sana ambao watakamatwa, ambao wengine watachajiwa hapa Tanzania, wengine watachajiwa mahakama hiyo kubwa, kwa sababu tayari ule mfumo ambao unawalinda hawa watu utakuwa haupo. Kwa the thing ambacho mnafikiri watu waweke sana nguvu, of course ni vizuri tuendelee mimi mwenyewe I did my part, nimesubmit, so everybody wa submit hizo evidence and everything. Lazima tufanye hivyo, it's our duty.
Lakini inasemekana hizi evidence individually hazitosaidia kule.
Lakini nguvu kubwa tuielekeze kwenye maandamano.
Envy watu wasubmit individually.
Yeah, I know.
Yeah.
Ninachosema let people do what they can. Umeelewa? What they can let people do, wala haina haja ya kuwa discourage, ila nguvu kubwa tuielekeze kwenye maandamano ambayo yatafanyika mara ya pili, na maandamano haya ni lazima yawe ya amani, bila silaha, bila nini, tukiwahusisha our observers kwa ajili ya kuprotect human rights wakiwepo pale and everything. Tukiorganize hivyo, the only way ya kuweza kuwafikisha hawa, kama kweli Watanzania wanahitaji kuwafikisha hawa wote waliofanya haya maafa sehemu husika, kinachohitajika ni kuiondoa CCM madarakani. Na mimi nawahakikishia, sio Samia, sijui na watoto wake, sijui, wote watapatikana na haki itatendeka. Mimi hiyo ndo garantii ambayo tutafanikiwa kwenye hilo swala.
Okay, safi sana Cyprus. Sasa mi narudi system. Sasa narudi tena kwa Cyprus. Kuna kitu nafikiri kwa tukikuchunguza Cyprus kutoka juzi mi na wewe, wacha tukisikia hapa tuone kinakaaje, ni process ama what happened. Cyprus, fungua mic.
Yeah, okay, nimefungua.
Sasa Cyprus, nafikiri unakumbuka baada ya Moreno Ocampo kukusanya ushahidi wake, alikuwa na bahasha ilikuwa na watu 20. Kweli uongo?
Ni kweli,
Hii bahasha nakumbuka ilipelekwa bungeni,
ni kweli,
ikawa kupigwe kura, aidha mnataka local tribunal ama mnataka international court. Unaikumbuka hii process?
naikumbuka.
So what happened? Niliwaambia watu wakasema hapana, hiyo ilikuwa ni Kenya, Tanzania it cannot be like that. So kuna tofauti ya process baina ya nchi na nchi. Or, kwa nini ilikuwa hivi?
Okay, what happened? Kuna shida ambaye nchi hizi za Kiafrika zinaye. Kwa mfano, saa hii kitu ikatokea ikawa inagusa rais wa Tanzania, utakuta hapo ndani rais wa Kenya anahusika indirect na rais wa Uganda, Rwanda na Burundi, sababu wote wako East Africa. Pande ile ingine unakuta Tanzania naye wako na uhusiano na watu wa SADC. Kwa hivyo atajaribu kuwaleta wale watu wa SADC waweze kumcover ndiye asiweze kuonekana. Kwa mfano, hiyo kesi wakati ilienda bungeni, kumbuka hao watu walikuwa ni viongozi wa serikali. Kulikuwa na kina Hussein Ali ambaye alikuwa ni commissioner wa polisi, kulikuwa na Francis Muthaura ambaye alikuwa ni secretary wa cabinet. Walikuwa watu wakubwa wakubwa, na kulikuwa na maministers
Kulikuwa na Henry Kosgei.
kina Henry Kosgei au walikuwa ni watu wakubwa. So ile kitu ilifanyika baada ya kwenda bungeni, iliweza kupitishwa hiyo kesi isifanyiwe Kenya, iende ICC. Na hapo ndio aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Amolo Odinga waliweza kukosana na hata viongozi wengine katika chama yake, sababu aliona ikifanyika Kenya haitawezekana. Sababu gani? Itakuwa na mwingilio wa kisiasa, na ikiwa na mwingilio wa kisiasa hii itapendelea, ikienda katika court zetu hapa itakuwa aidha inapendelea huyu ama inapendelea ule. Kwa hivyo ndio wakapitisha iende ICC. Kumbuka hapa katika kwenda ICC, hata ikienda huko kuna uwezekano uangushwe. Kwa mfano saa hii sheria ya nchi ya Tanzania, rais wake ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan ana uwezo akiona kuna kesi kama hiyo inakuja, haandikie barua ICC na aseme Jamhuri ya Tanzania imejiondoa katika kuwa mwanachama wa nini wa ICC. Sababu gani anaweza fanya hivyo? Sababu anajua kuna kitu ambayo inapikwa pale, na hiyo kitu ikipikwa pale hije itakuliwa na yeye mwenyewe na washirika wake. Kwa hivyo anaweza kujiondoa, like itakuwa ni muda wa mwaka moja, na atakuwa amecalculate hesabu zake, akaona katika hii muda wa mwaka moja tukiandika barua ya kujiondoa, kwa hivyo kesi itakuwa haijaanza. Unaweza jiondoa kabla kesi haijaanza. The same Kenya, wakati walijua viongozi wake wanaenda walipelekwa Hague, walianza ile politics. Unakumbuka kina Raila Odinga wakisunguka wakisurura Afrika nzima wakiwa wanahamasisha Afrika iweze kujiondoa katika nini, katika ICC.
Kuondoa ICC.
Hiyo ndio ile hatari ambaye iko na ile kitu ambaye ilifanyika hapa Kenya, ndio hiyo itakuwa marudio pale Tanzania. Ongojea tu utaona.
So that's a process ama ni process ya ICC kwanza mkubali nyinyi wenyewe ndo tuitransfer case international level.
Ya, Wakenya walikubali na ikapitishwa kwenye mbunge, na baada ya kupitishwa kwenye mbunge ikaenda kule, walikuja wakaanza
So hata Tanzania pia watauliza bunge kwanza, mnataka local ama international?
ya hata Tanzania itaenda kwa mbunge kwanza, sababu wale hawezi wakakabidhiwa bila kupitia kwenye mbunge.
Umeona
Abu, umesikia hiyo?
Jaiba? Yani ndo nilikuwa nataka niongee kitu. Mimi nilivyosikia, sijui kama kuna sehemu nimesoma, sio nimesikia, sijui kama nimesoma sawa sawa kwamba ICC wenyewe katika moja ya kwanza, brother alisema kwamba wanamshtaki akifanya hiyo maana na sio uhalifu wa kimbali peke yake, hata makosa ya kivita pia wanashtakiwa watu. Ila kuna sehemu nimeona kwamba
Crime against humanity.
hii kesi mpaka yani ICC kuichukua, wanaisikiliza mamlaka za ndani za nchi. Je, wapo tayari wao kuiendesha wao wenyewe au na ikiwa wakionekana mamlaka za ndani zinakataa kutokana na maslahi yao, wao ndo wanaichukua. Sasa mi niseme kitu hapa. Sasa hivi Serikali inajiandaa kuunda tume ya maridhiano, tume ambayo itakusanya maoni, na hii tume mwisho wa siku huwaga inatoa mapendekezo ya serikali. Huenda wakaja na pendekezo la serikali, watu wote waliohusika na mauaji yale wachukuliwe hatua, na serikali pengine ikaridhia hili. Hatuoni kwamba hapa sasa hiyo kesi ya huko itakuwa imeondoka. Yaani najaribu kufikiria tu.
Kwa sababu ICC pia wakiona kuna institution ambayo ina take place hawana haja na hiyo kesi wao.
Jaiva ameongea mapema sana hiyo, mapema sana alizungumzia mapema sana. Watu wakabisha mapema sana aliongea akasema anawatetea serikali. Aliongea mapema Jaiva hiyo mapema sana.
Naweza kuchangia kitu
Karibu.
Karibu maneno.
kwa mujibu wa maoni ambayo tunajaribu kuchukua upande mmoja mwingine, kutafakari bila kutumia hisia. Sheria tuseme ni kipofu, kwamba haitaki kuona ambayo yanaonekana, na kwa namna moja ama nyingine, kwa mujibu ambavyo tunaona kinachoendelea, Afrika bado tuko nyuma sana kwenye kufanya chochote kile, kwa sababu kama itarudishwa katika serikali zetu, hakuna ambaye atakubali kujitoa muhanga kwenda kufanya huo ushahidi. Na kama mnavyosema, ushahidi wa kwanza lazima mtu achukuliwe na kutoka serikalini, mtu ashirikiane naenda kwenye kutoa ushahidi. Yani mimi my name naenda kushtaki Jaiva, Jaiva ukiwa tayari wewe ndio umeshika kwenye mpini, afu mimi nimeshika kwenye makali. Ni ngumu sana. Tunakoendea ni kwamba hii kesi ikipelekwa huko haiwezi ikafika. Na kama video yako Jaiva ulioitoa, kuna clip ulikuwa unaelezea kuhusu kwamba hawa watu mkitaka kupeleka serikali yenu ikisema inaweza kushughulikia jambo haiwezi ikafika huko iliko. Hii ngoma ni ngumu, twende na kurudi nyuma. Hii ngoma haiwezekani ikatoboa. Kutoboa, anayetakiwa atoboe mwananchi mwenyewe, afanye anavyofanya. Kama alivyosema kuna brother amepita hapa, ni kwamba kufumua huu mfumo wote wa CCM, kwa sababu akija CCM mwingine atamfichia madhaifu ya mwenzie. Kwa sababu nitakukumbusha Jaiva ama mtu yoyote, kuna klipu ambayo inatembea ambayo Mkapa aliifanya mwaka 2000 Desemba, sisemi kwa ubaya, alichokifanya Mkapa akatamka kile kile klipu ambayo ameitumia Mama Samia ambayo inatembea sasa hivi ni miaka 25. Anakumbusha kwamba Watanzania kilitokea kwetu, sawa, upande wa sisi tuliokuwepo, alafu rais wenu wa upande fulani akasema hivi, aliyetakiwa kumshtaki Mkapa alikuwa Jakaya Mrisho Kikwete, kwamba kuna mauaji yaliyotokea, lakini akaiminya. Sijui umeelewa? Alivyotoka wakaja Kikwete hakusema chochote, Magufuli hakusema chochote. Kwa hiyo na sasa hivi kama ataingia mwingine, ukiachana na aliyoko sasa, na yeye akiingia CCM ataiminya. Kwa hiyo ngoma itakuwa iko pale pale. Sijui umenielewa? Sijui tumeelewana? Kwa hiyo hii ngoma ni ngumu. Ngoma iliyoko ni kama inawezekana watoke madarakani ama wafanye chochote wanachoweza kufanya, ni mwananchi, sio waitegemee ICC. ICC ni kipofu na ameshafunga macho yake. Atakachofanya ni kuwaridhisha watu kwamba nafanyia kazi, mwisho wa siku ataitupilia mbali. Ngoma yoyote tunayoikusanya, kusanyeni maoni yoyote, fanyeni chochote. Kama jambo litarudishwa kwa wabunge, wabunge walioko madarakani wengi wengi watapewa, wataikataa, watasema tunaweza kushughulikia hili jambo sisi wenyewe, na likishaonekana linashughulikiwa wenyewe, hakuna sehemu yoyote ambapo litapelekwa. Kwa hiyo ukweli mchungu ni uko hivi, mwananchi yoyote, tuma unavyotuma, mimi nitasema tu kweli, tuma unavyotuma, fanya unavyofanya, hii ngoma haitoboi. Kutoboa kwako ni maoni yangu, naomba nirudie tena, haya ni maoni yangu binafsi, my name. Mimi sio mwanasheria, sifanyi kazi ICC, ni upeo wangu tu mdogo uliofikiria na kutokana tunavyochambua na maoni ya kila mtu ambaye analeta, kwa sababu hakuna mwanasheria yoyote.
Wala usijali my name. We toa maoni yako ndugu yangu.
Maoni yangu mimi ni maoni yangu binafsi, sio, umenielewa? Sisemi kwa mtu yoyote, ni maoni yangu binafsi. Kinachoendelea kimetekelezwa, kwamba kimetekelezwa kwa minijimu ifuatayo, kwamba Kama ni kama kisasi kinalipwa, na kama kisasi kinalipwa, basi ngoma aliyefanya alifanya rais na aliyefanya ni rais. Huyu rais kama hakushtakiwa, kwa nini huyu anashtakiwa? Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Yoyote anayeweza kulitatua hili jambo sio ICC, ni mwananchi mwenyewe kwa upande wangu. Na kama CCM itaendelea kubakia madarakani, hii ngoma bado mbichi sana, tutakaa hata miaka 80 haiwezi ikatatuliwa. Nimeishia hapo na maoni yangu.
Ya Jaiba, na ndio maana kuna mtu mmoja mimi ameniambia hizi mahakama zipo kwa ajili ya zile kesi ambazo kuna watu wanaingia porini huko wanafanya halaiki dhidi ya wananchi, afu serikali rasmi ipo, alafu sasa serikali ndio inaiomba mahakama ya ICC wahukumu wale iwaadhibu, lakini si wewe ukaishtaki serikali.
Safi sana. Imekaa kimya.
Labda tupewe ushahidi, kuna serikali gani duniani ilifanikiwa? Maana najua Omar Bashir naye si aliwekewaga nani chaji ya namna hiyo, alikwepa kwepa mpaka anakufa.
Yuko.
Omar Bashir alienda, alifika ICC na alishtakiwa.
Hajafika. Joseph Kony, Joseph Kony hana serikali yoyote, yuko msituni tu na wameshindwa kwenda kumkamata miaka 30 sasa.
Hajafika.
Yuwazunguka na mguu kuanzia Sudan mpaka Kongo, miezi 4. Yuko njiani, yuko on the run.
Sasa tukisema haya watu watatuita sisi machawa, wakati sisi tunawaambia watu ili baadaye atakapotokea watu wasije kuona kwamba hata ICC ipo zidi ya CCM, kumbe watu hawajui utaratibu wa ICC unaendeshwa vipi.
Sisi bana si mawakili wala hatuna elimu kubwa, lakini yani ni watu tuko na very solid mind. Hata ya mambo ya maandamano Abu na nyinyi wote mliokuwa hapo, kina Bakari Ali, kina Mainem, kina nani, tumeimba miezi miwili, mwezi mzima hapa, na yamekuja yale yale, kwa sababu sisi hatuendi na mihemko, tunaangalia mambo kwa upeo, si kwa kushauri.
Daima nilikuwa na swali, kuna utofauti gani kati ya ICC na ICJ kwenye kufanya maamuzi?
Naam. ICJ ni mahakama ambayo iko juu ya ICC, International Court of Justice. Hii sana inashughulikia kama Kenya walikuwa kuna shida za mipaka pamoja na.